Yeyote ambaye atakuwa hajui umuhimu wa jambo, mara nyingi kitabia na kawaida anakuwa halipi umuhimu wake kwa sababu hajui umuhimu wa jambo lile. Na ili tupate kuwa tunashughulika na kitu, mara nyingi sisi mpaka tukijue kile kitu faida zake, utukufu wake, ubora wake. Na linaweza likawa jambo ni zuri tu, lina faida kwako ya kidini au kidunia, lakini likakupita hivi hivi kwa sababu hakuna aliyekuambia ili jambo lina maana gani kwako, unapata nini, unapata faida gani kwako. Mara nyingi tukienda kufanya ibada ya haji, mahujaji wengi wanapoelezwa fadhila za ule mji wa Makka, mmoja miongoni mwa mambo yanayowafanya watu kuwa na ari ya kufanya ibada ni kuambiwa kumbe katika mji wa Makka alhasana ndani ya ile haram bimiati alfi hasana, kumbe kufanya wema unalipwa 100,000. Sisi tumezoea katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wema kwa 10, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, kama ilivyokuja katika Quran, man hamma bifi'li hasanatin fa'amilaha kataba Allahu lahu biha ashra hasanatin, ndo malipo 1 kwa 10. Lakini kumbe unapofika katika haram zile malipo yanakuwa maradufu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu fi masjidil harami bi mi'ati alfi hasana, kuswali sala moja tu katika msikiti wa Maka, basi ukitaka we katika misikiti mingine uwe sawa naye, sala ile uiswali labda mara 100,000 ili umfikie kwa ile level yake. Na vivyo hivyo katika Masjidi Nabawi bi alfi salah, sala moja kwa alf. Sasa mahujaji wanaposikia kwamba sio swala tu, bali ulama na aktharia ya wanachuoni wamezungumza kwamba wema wowote unaoufanya katika hudud alharam malipo yake yanakuwa ya juu, sio ya kawaida. Basi utaona mtu haachi kuswali, utaona mtu anadhamiria hasa kutoa sadaka, utaona mtu anafunga akiwa kule katika ile miezi mitukufu, utaona mtu anasoma Qur'ani kwa wingi. Ile bidii yake inakuwa maradufu kuliko alivyokuwa katika miezi mingine au katika sehemu, kwa sababu anajua napata nini. Kwa sababu wanadamu mara nyingi hawafanyi kitu mpaka kuwe na maslaha nayo, yawe ya kidunia yawe ya kidini. Lakini pia maasi yanakuwa mengi maradufu, yani malipo yake kama zilivyokuwa thawabu maradufu katika haram na maasi vile vile, kwa utukufu wa ule mji wa Makka. Ndio maana Allah akasema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhab. Anasema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, mwenye kuwa na nia tu ya kufanya maasi, ya kudhulumu, ya kuwasaidia watu waliokuwa wanafanya mambo mabaya katika mji wa Makka, ile nia tu hujafanya, unaingia hatiani. Kwengine kote huandikiwi wala hupatilizwi mpaka kitu ukifanye, lakini Makka ukipanga mikakati tu na ukakusudia tu kufanya jambo, basi una adhabu kali. Na ndio maana salafu na saleh waliokuwa wakiishi katika hududul haram, hata lile jambo lake la ijtihad, mfano mtu amekosewa na jaria wake au mtumwa wake au mtoto wake, anataka kumtia adabu anataka kufanya jambo ambapo hana hakika kwamba ni nitapata dhambi au thawabu, basi kumtia adabu huwa anatoka naye nje ya haram, asije akafanya kosa ndani ya mji wa haram. Basi anamchukua anaenda naye Tan'im kule nje kabisa, anafanya jambo. Na wengine hata maasi walikuwa labda wakitaka kumsengenya mtu hivi, wakitaka kumsema mtu, ambaye bwana, hapa unajua ni wapi hapa haram, twenzetu Tan'im kule au nje ya hudud.
Ndio maana ukisoma historia utakuta yule sahaba aliyeuawa Makuraishi wakamkata kata katika sira, nani anamkumbuka jina lake? Sahaba aliyeuawa akakatwa katwa akatundikwa katika kigogo, kawa Said ibn Amir al-Jumuhi anamtizama, akaomba na dua, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Nani anamkumbuka sahaba yule? Nitampa zawadi akijua jibu lake. Wazee hawamo, vijana. Wazee na mashekhe hawamo, vijana. Nani anamkumbuka yule, anaitwa nani? Basi kama hakuna au wapo lakini anahofia, nitalijibu mwenyewe na sitouliza tena swali. Usije ikawa siku nyingine kuna darsa ya Sheikh Othman ukasema hey, kuna maswali. Anaitwa Khubayb. Anaitwa nani? Khubayb. Walimchukua wale wakaanza kumaadhibu, kisha wakati wakitaka kumuua wakatoka naye. Kwa nini unafikiri hawakumuua ndani ya haram? Kwa kuogopa na kuchunga. Na hawa ni makafiri ujue. Wakamweka kule Masjid Aisha ambayo ndo Tan'im. Kutoka kule wakaanza kumpiga, wakampaka akafariki. Akaomba swali rakaa mbili kabla ya kuuawa. Huyu ni Khubayb ibn Adi. Sasa hii yote ni kuogopa pale pahali. Hiyo kitu unapojua sharafu yake. Na hata walipokuja babu yake Mtume Abdul Muttalib akafanyia tajdid kisima kile cha maji ya Zamzam. Baadaye Makuraishi walitaka kuifanyia ukarabati Al-Kaaba kwa sababu maji ya mvua na mafuriko yalikuwa yanaharibu kuta zake, karibu ianguke. Kwa hiyo walipokaa kikao wakasema tuivunje Al-Kaaba ili tuitengeze upya. Sasa wameshachukua resolution ya kuivunja, wakati wa kuivunja ndio ikawa shida. Sasa kesho tuanzeni, kila mmoja anaogopa kuivunja Al-Kaaba. Akasimama baba yake Khalid Al-Walid. Al-Walid akamwambia basi mimi nitaanza. Akamwambia anza tuone. Walid yeye akaanza kuivunja Al-Kaaba, akavunja akavunja mpaka amechoka. Akamwambia nisaidieni. Akamwambia hatukusaidii kwanza, na endelea kwanza mpaka tuone kama halikukusibu alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ndo na sisi tunaweza tukajoin. Kwa sababu lile tukio la kuangamizwa jeshi la watu wa ndovu lilikuwa katika memory bado, walikuwa wanalijua, na lilitokea kabla ya mtume kuzaliwa kwa muda wa siku 50. Kwa hiyo wanalitambua vizuri. Yule akamwambia bwana, sisi hatuvunji Al-Kaaba kama yule, sisi tunataka kutengeza, na huwezi kutengeza mpaka uvunje. Tushavunja sasa hivi peke yangu siwezi, nisaidieni. Ukasema hapana, endelea tu kwanza. Wakamtegea mpaka siku ya pili, akaja na nyundo zake na nini, anavunja, nisaidieni, bado wana wasiwasi. Ikabidi watoto wake ndo wamsaidie. Walipoona siku mbili mfululizo hakuna taira na ababil, wakajoin kazi, wakaendelea, ndo wakaivunja, wakaijenga Al-Kaaba. Yote hii ni kutokamana na wanajua jambo fulani linalofungamana na kile kitu. Kwa hiyo sisi Waislamu tunapaswa tujue hii Ramadhani hasa inamaanisha nini. Lazima Muislamu ajue fadhila zake, ajue utukufu wake, ajue ubora wake. La si hivyo tutakuwa tunazungumzia kitu ambacho hatujui ubora wake ni nini, hatujui fadhila zake. Hakuna mtu atakusikiliza wala atakuelewa. Waswahili huwa wana msemo wanasema kumpigia mbuzi gita. Ile maana yake ni nini? Ile ni lugha kwamba yule kama unakusudia kumburudisha unampigia burudani, yule haelewi. Yule mpe nyasi, mpeleke akanywe maji, mpeleke malishoni. Vitu anavyofurahia ni vitu vingine, sio burudani kama hizo. Kama wewe umezoea ndo burudani zako hizo, kwa hawa ni watu wengine au ni viumbe vingine, ni viumbe ambavyo vina hususia zake na raha zake na mambo mengine. Sasa sisi Waislamu tunapaswa kabla ya kila kitu, Alaina an na'rifa li ramadhana fadlahu awalan, lazima tujue nini fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa nitakudokolea kidogo kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kwanza tuanze na aya za Qur'ani kujua Ramadhani ni kitu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anateremshiwa hii Qur'an ambayo kwetu sisi ni kama katiba au wathiqa, takhtit ya mwendo wote wa maisha yetu ni kutoka katika Qur'an. Mtume wakati yupo katika lile jabali linaitwa Jabal Hira, katika pango lile ambalo alikuwa anakaa siku nyingi akimwabudu Mola wake. Wanasema wanachuoni wa sira, ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu alikaa kwa wingi sana, siku nyingi sana, bila ya kurudi nyumbani, ikawa chakula anapelekewa kule kule mpaka ilipofika mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ghafla akamwona mtu anaingia katika lile pango na anajua mtume yuko peke yake. Yule mtu alikuwa ni Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Amevaa vizuri, amekuja, ndio akamwambia iqra, qala ma ana biqari, qala lahu iqra, qala ma ana biqari, fadammahu hatta akhadhahu aljahdu fajahadahu, mpaka mwisho wa maneno, soma sisomi, siwezi kusoma, mimi si msomi, mpaka mwisho akamwambia iqra. Mtume akasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ila akhir alaya. Aya tano hizi za mwanzo ndizo zilizomshukia mtume katika Jabal Hira mwezi 27 siku za Ramadhani al-Mubarak na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo huu mwezi na hiyo siku ilikuwa ni siku ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo siku hiyo mwezi 27 ilisadifu kwamba ndiyo Lailatul Qadr. Ndio maana Qur'ani ikasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr ila akhir alayat. Na hii Qur'ani ikazungumzwa pahala pengine katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa katika maisha bora mpaka tushikamane na Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Na Qur'ani yetu imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia ulama walivyosema, Mwenyezi Mungu mtukufu kashusha kitabu kitukufu kwa mtume mtukufu katika mwezi mtukufu, usiku mtukufu, kwa mtu mtukufu, kwa umma mtukufu. Kila kitu kilikuwa ni mubarak, kila kitu kilikuwa kizuri. Kwa hiyo fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, japo haupo katika ile miezi minne ya Muharram na Rajab na Dhulhijja na Dhulqa'da, lakini utukufu wake ni mkubwa, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaueleza kila ikifika wakati wake wa kuingia katika maisha ya watu kwa ajili ya kufanya ibada. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sio tu Ramadhan kwamba ni mtukufu mwezi wake na ni siku bora hizi, lakini ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, buniya al-Islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa saumi Ramadan wa haji albayt man istataa ilayhi sabila. Katika nguzo tano hizo, moja ni saumu. Katika hadithi nyingine, Jibril alipokuja katika maumbile ya mtu anayesafiri akamwambia nieleze kuhusu Uislamu, akamtajia zile nguzo nne, na ya tano akamtajia antasuma shahra Ramadan au saumu Ramadan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo usiende mbali kutafuta ubora wa Ramadhani uko wapi. Kwanza ni nguzo ya dini yako, na nguzo maana yake bila ya hicho kitu hakukusimama kitu hapo, Uislamu wako utakuwa ni naqis. Kwa kama ulivyojua, kama ni shahada, nguzo ya kwanza na ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga.
Na ya tano ni kuenda Maka kuhiji, hapo umeukamilisha Uislamu. Ndio bwana mmoja alipotajiwa haya yote na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sizidishi zaidi ya hayo. Akaondoka zake Mtume akasema huyu anakwenda peponi ikiwa atasimama katika lile alilolikubali na kuliamini. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano, moja ni saumu, lakini kuna fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama yawman wahidan fi sabilillah au yabtaghi bihi wajha Allah, yeyote mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, moja tu fi sabilillah, akafunga siku moja tu, anasema ba'ada Allahu wajhahu anin nari bihadha al-yawm 70 kharifan, Mwenyezi Mungu humwepusha na moto wa Jahannam kwa funga hiyo ya siku moja, akamwepusha na moto kwa kadri ya umri wa miaka 70 au masafa ya miaka 70, siku moja. Sisi tunakwenda kufunga siku ngapi? Siku 30 au 29, ayama ma'duda. Lakini in tasum yawman wahidan ab'ada Allahu wajhaka 'anil nari 70 kharifan bihadha al-yawm. Kharif ni season, miongoni mwa season zile zinazokuja katika mwaka. Inakuja shita, inakuja saif, inakuja rabii, inakuja kharif. Imetajwa kharif kwa maana ya sehemu katika hiyo, ina maana ni mwaka. 70 kharifan ay 70 sana. Allah anakuepusha na moto masafa ya kutembea miaka 70. Yani we huko huko umeepushwa mbali sana kwa siku moja tu, sikwambii mwezi mzima. Ukijua fadhila ya kufunga siku moja utakuwa mfungaji hodari. Lakini pia katika hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu li rasulillah ya rasulallah murni bi'amalin yanfa'uni Allahu bihi. Abu Umama alimfuata Mtume akamwambia, niamrishe, nijulishe amali ambayo itakuwa inanifaa, nifanye amali gani? Faqala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, alayka bisiyami fa innahu la mithla lahu. Akamwambia jifunge katika funga, yani ilzami siyam, shikana na ibada ya funga, fa innahu, kwani hiyo ibada ya funga la mithla lahu, haina mfano wake. Ibada ya funga la mathila lahu, haina mfano wake katika suala la thawabu. Funga haina mfano, kwa sababu tumewatajia hapa Mwenyezi Mungu viwango vyake vya kulipa, al-ashara al-hasana bi'ashar, lakini katika makumi ashara, katika wingi 700 mamia, katika wingi zaidi maalfu na malaki, 700 dhifi ila adhafin kathira. Lakini katika funga hakukutajwa idadi ya thawabu au malipo unayopata. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Funga, ibada zote ni zake mwanadamu, anasema Allah. Hii ni hadithi kaipokea Mtume kutoka kwa Mola wake, yani hadithi al-Qudsi. Amali zote azitendazo mwanadamu, hizi swala, sijui zaka, sijui ibada nyingine zote, anasema lahu, ni zake, kila amali ni zake, isipokuwa funga ni ya Allah. Yani Allah kaihusisha funga kwamba ni yake peke yake, na akasema wa ana ajizi bihi, na mimi ndo mwenye kulipa. Hakusema nalipa kiasi gani, mimi ndo mwenye kuilipa. Walillahi almathalul a'la. Pale katika sharika unalofanya kazi, pale katika kampuni, bosi siku hiyo akaamka vizuri, anacheka, anafurahi, akasema wafanya kazi wote malipo yenu leo ni kadha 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 kadha, isipokuwa huyu huyu hapa, huyu niachieni mimi, huyu malipo yake nayajua mimi. Wataondoka pale watu wanakuhusudu bure na wala hujapewa kitu, lakini akili zao zinakwenda mbali, atapewa nini mwenzetu, atapata nini huyu wangu huyu, na mimi ndo najua nitakachomlipa. Kwa hiyo Allah anasema saumu ni yangu, na bila shaka Allah akishakuwa amejihusisha katika jambo, usipige hesabu za mapungufu, mfikirie yeye mwenyewe alivyo na malipo yake. Wanasema katika katatibu zile za madrasa za watoto zamani, alitembelea Harun Rashid, akaenda akamwona mtoto anasoma. Yule mtoto kumwona Harun ar-Rashid akaficha lile gamba na jalada la masomo yake, ile sura alikuwa anaisoma. Akamuuliza Harun, unasoma sura gani? Akamwambia inna fatahna laka fathan mubina. Akamwambia nione juzu yako hiyo qaida. Akaiona, kumbe ni abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Akamwambia mtoto mdogo, unasoma Qur'ani unadanganya, unasema uko inna fatahna, kumbe uko abasa. Akamwambia yule mtoto, akamwambia Amiri al-Mu'minina ameingia, ametaka kumpa bishara ya maneno mazuri, sio lawama alizolaumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia inna fatahna, lakini sijafika huko. Yule Amiri al-Mu'minin akaona huyu mtoto ana akili, kama amefikiria hivyo ana akili, akaona nimpe zawadi. Akatoa dirham kadhaa kama tatu mbili, akampa yule mtoto, akazikataa. Akamuuliza kwa nini unakataa? Akamwambia mama akijua hizi pesa umenipa we atanipiga. Akamuuliza kwa nini? Akasema atanambia Amiri al-Mu'minin mzima nakupa dirham tatu. Sasa itakuwa kipigo badala ya furaha nyumbani, kwa sababu wewe si wa kutoa dirham tatu. Amir akamwambia mleteni, mleteni katika Darul Khilafa. Akapelekwa kule, akapewa fuko la hela, kulibeba anashindwa, akampelekea mamake. Sasa hii ni mifano, walillahi almathalul a'la. Ikiwa Harun Rashid hatoi dirham tatu, anatakiwa atoe fuko zima, Allah atatoa nini kwako? Allah atakupa nini? Na ufalme wa Harun Rashid ni ufalme feki, unaondoka zaif. Mwenyewe alikuwa akijigamba kwa ufalme wake, kwa sababu yeye ni katika Bani Abbas, na wenyewe Bani Abbas, Daulatul Abbasiya, wanasema nahnu Bani Abbas najlisu ala alkarasi, sisi Bani Abbas kazi yetu kuhukumu, tunakalia viti. Likuwa hata likipita wingu juu la mvua, Harun Rashid alikuwa akisema nalo, akiliambia ayatuha sahabatu mturi huna au mturi ainama shi'ti fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, ewe wingu la mvua, ukipenda nyesha hapa mvua yako, ukipenda kanyeshe kokote, ukinyesha China bado utawala wangu upo, ukinyesha Arabuni ndo kwangu hasa kwetu, ukienda Afrika huko Tunus, wapi Shamali Afriki, yani utawala wake kote umetanua mbawa na wigo huko. Kwa hiyo lile wingu pia naliambia, kama unataka kunyesha hapa tafadhali, kama unaenda Afrika fasaufa yasiluni kharajuki, mapato yatakayotokana na maji wewe yatakuja hapa, kwa sababu mimi ndo masuli, mimi ndo nimemiliki, mimi ndo mfalme wao, mimi ndo khalifa wao. Ufalme wake huo mpaka ikafika pahala akaumwa maradhi yake ya kifo, watu wakamchimbia kaburi lake kwa amri yake, akawaambia ihmiluni uridu an ara qabri qabla an amut, nibebeni mnipeleke nikalione kaburi langu kabla sijafa. Wakambeba mziga mziga, wakampeleka, wakamwonyesha mzee, mheshimiwa, utazikwa hapa. Akawa analia, ananyanyua mikono, anaomba, akasema hivi: Allahumma ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu, ya Rabbi, ewe mfalme ambaye ufalme wako hauishi, hauondoki, ewe Mola ambaye ufalme wako hauondoki, ni rehemu mimi ambaye ufalme wangu unaondoka. Hawa wafalme wote tuliokuwa nao katika hii dunia, ufalme wao unaondoka. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu nafsin dha'iqatul maut wa li fi fana'il khalqi akbaru ibrah liman kana fi bahri al haqiqati raqin shukhusun wa ashkalun mulukun wa atba'un tamurru wa tanqadhi fatafna jami'an wal muhaiminu baqi. Vyote vitaondoka, atabaki muhaimin Allah Subhanahu wa ta'ala, na ufalme wake utabakia. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha. Ufalme wengine wote yastamiduna min Allah, wanasubiri ataya kutoka kwa Allah. Watanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah huyo jalla jalaluhu katika suratu Ali Imran, tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tashau bighairi hisab. Sifa zote zilizotajwa hapa zake peke yake, kwa wengine wote yanhadiruna tahta hukmihi wa amrihi jalla jalalu. Kwa hiyo huyu ndiye mwenye kusema illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Fa idha arafta azamata man amara bisiyam wa azamata siyam, tambua kwamba malipo yake ni adhim kama alivyoamrisha adhim, na mambo ambayo atayalipa vile vile ni makubwa. Kisha akasema Allah, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mtu anaacha shahwa zake, yani matamanio yake ameyaacha kabisa, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, na hakuna mtu anamkamatia bakora, la, kwa kupenda kwake, imanan wahtisaban. Allah anasema anaacha chakula chake na matamanio yake kwa ajili yangu, na mimi nitamuonyesha vipi nitamlipa. Namwambia hakuna mwenye kukulipa isipokuwa mimi. Kwa hiyo ukiyajua haya utauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaiheshimu funga yako moja unayoifunga siku hiyo. Ikhwatal iman, ndugu zangu, ahbabi, wapenzi wangu, katika fadhaila hizo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, idha asbaha ahadukum yawman saima, hadithi ya Abi Huraira, atakapoamka mmoja wenu siku hiyo amefunga, falam yarfuth au fala yarfuth wala yajhal, asifanye uchafu wowote wala ujinga wowote. Fa in imru'un shatamahu au qatalahu, kama atatokezea mtu akamtukana huyo aliyefunga au akampa ugomvi wowote mpaka kufikia kumpiga, falyaqul, yeye aliyefunga aseme inni saimun, inni saimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Amfahamishe huyu kwamba leo kuna jambo kubwa ambalo niko tayari mimi kuwa mjinga, na mjinga mara nyingi huwa si mjinga, na uwerevu mara nyingi huwa ndo ujinga. Kuna watu wanaona ni waerevu katika mambo, lakini kumbe ndio ujinga. Na ndio hikma kubwa. Mmoja alipoulizwa, min aina taallamta alhikma, wewe katika hekima ulionayo, kwani umesoma wapi hekima? Akasema taallamtu alhikmata min jahil, nimesoma hikma kutoka kwa watu wajinga. Kwa hiyo wao wanaona kugombana na watu ndio uwerevu, kupigana na watu. Mtume laisa shadid bisura, inma shadid man yamliku nafsahu inda alghadab. Basi mtu akakutukana, shatamahu au sabahu au qatalahu au hata akakupiga. Na mara nyingi ukionekana we unapigwa lakini unajizuia, jamaa sijui kalelewa vipi, jinga kweli kweli. Kuna mtu hapa kama angejaribu mimi angeona. Unaonekana we ni mjinga, sio? Kumbe Mtume anasema ini mruun qatalaka au shatamaka au hata. Na haya yanatokea sana, hususan katika markiti, masokoni, watu wanapokwenda kule, na siku za Ramadhani kuna mambo mengi yanatokea. Hata katika miji yetu utaona mafuriko kila pahali. Sasa watu wakiwa wengi pahala popote, kuna ihtikakatun tasilu baina alithnain, zinatokea. Huyu kakugonga hivi, huyu kakupinga gari yako, huyu kagonga huyu.
kakuambia neno hili, huyu kamtizama mke wako, huyu kafanyaje, vitu hivi vinatokea. Sasa wewe usikasirike ikiwa mtu atakutukana au kutatokea jambo lolote katika funga. Ichunge saumu yako, kwa sababu saumu ni kitu kinachohitajiwa kulelewa lelewa mpaka umalize vizuri, mpaka umalize. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja baadhi ya watu ambao hawakujua umuhimu wa hii funga kwamba hawana isipokuwa njaa. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaisimulia Abi Huraira anasema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahar au siwa sahar. Huenda wafungaji wengi wakawa hawakuambulia kitu isipokuwa kukaa na njaa na kiu. Ina maana wamekaa na njaa bure tu, hawakupata ile fadhila inayotakiwa kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wa rubba qaimin, na huenda wanaokesha usiku, na huwa tunakesha, laisa lahu min qiyamihi illa sahar, hana katika kukesha kwake isipokuwa ni kusimama tu bure bure, hakuna alichoambulia. Kwa sababu gani? Watu wanafunga lakini hawana dhawabit za kuheshimu funga zao. Ndio hapa walipokwenda mbali baadhi ya ulama, kana Imam Ibn Hazm al-Dhahiri akasema, ukisengenya funga yako batil, ukisema uongo funga yako batil, na zile dhambi nyingine walizozihesabu ambayo ni kusengenya, kusema uongo, kuapa uongo.
Saumu sio tu kujizuia na njaa na chakula au na kinywaji, au kwa sababu saumu alimsaku min almufattirati au muftirati kalakli washurbi waljimaa, hivi vitu vitatu. Lakini pia hivi vitu vinginevyo katika mambo ya uongo na usengenyaji na kuchonganisha watu na kutizama wanawake au wanaume kwa jicho la kuwata, hivi vyote vinatakiwa watu wajichunge na, kwa sababu ndo siyamul jawarih, funga ya viungo vingine. Idha sumta falyasum ma'aka lisanuka wa udhunaka, pia ukifunga ulimi wako nao ufunge pia, usifunge wewe tu, masikio yako na macho yako pia yafunge, ili usiwe unaambulia nini, njaa au kukesha burebure katika wakati wa usiku. Sasa tuje katika mada yetu ya leo. Umeshajua fadhila za mwezi wa Ramadhani. Ukitaka kujua Ramadhani ya masahaba ilikuwaje, iangalie Ramadhani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ndiyo kioo, ndiyo kudwa, kigezo kwa masahaba na ni kigezo kwetu sote. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Hivi ndivyo. Ukitaka kujua Mtume sallallahu alayhi, masahaba walikuwaje, wanafunzi wake, mtizame mwalimu, kwa sababu wale walikuwa hawamwachi Mtume katika dogo wala kubwa. Mtizame Sayyiduna Umar alipokuja Makka kufanya haji, akatufu, aliliambia jiwe lile Hajarul Aswad, inni a'lamu annaka hajaran, mi najua kwamba we ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, jiwe ni jamad. Walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltuka, kama sikumuona mtume anakubusu na mimi nisingekubusu. Ninafanya hivi kwa sababu nilimuona kipenzi changu mtume wangu, kwa hiyo na mimi nafanya alivyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna siku mtume alikuwa anaswali katikati, akavua kiatu akakitupa. Nyuma yake kulikuwa na masahaba nao wakavua vyao wakatupa. Baada ya sala mtume akauliza, mbona mmevua viatu? Wakamwambia, raainaka khala'ta fa khala'na ya Rasulallah, tulikuona wewe wakati umevaa na sisi tukavaa, unaswali na viatu na sisi tukaswali na viatu, wakati umevua na sisi pia tukavua. Kwa hiyo kama ulivyofanya wewe na sisi tumefanya hivyo hivyo. Hivi ndivyo walivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba.